Mjuzi wa hali yangu, nende hija na wenzangu. Amina Rabbi amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathiran mazidan ma ba'd. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki, kipindi cha Hekaya za Hija, kipindi ambacho kinawajieni katika masiku 10 bora haya, na lengo ni tufanye mukarana ama tuangalie utofauti baina ya hija za zamani na hija za siku hizi, utofauti uko wapi, watu walikuwa wanapitia vipi, na ndiposa katika kipindi hiki tutakuletea wageni tofauti tofauti. Na walillahi alhamdu, leo tumeweza kumtembelea shekh wetu, kiongozi wetu Sheikh Abdallah Ndauga, ambaye yeye ni kiongozi na ni rais wa Hayatul Ulama katika nchi ya Tanzania, na yupo hapa atatueleza mengi kuhusiana na experience yake ama ibra yake kuhusiana na hija ambayo alifanya miaka ya nyuma na hija yake ya mwisho ambayo alifanya katika miaka ya hivi karibuni. Sheikh, karibu sana. Nikupatie nafasi kwanza uwasalimie watazamaji wetu, uwape salamu alafu tuendelee na mada yetu.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu watazamaji, ni kusalimuni maamkizi ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa niaba ya watazamaji wetu, Sheikh, kwanza tunakushukuru bana kwa kutupa mandhari mazuri, tumekuja huku. Mtazamaji usisikie hiyo tinti, ni hali ya hewa ilivyotulia. Yaani huku ofisi za Haia, Sheikh, sijui mnasoma dua gani bana, kwa sababu kiuhalisia kuna joto Dar es Salaam, lakini utadhani hatupo Dar es Salaam kwa namna tulivyotulia hapa, na tupo Dar es Salaam, ofisi zetu ziko Segerea hizi za Hayatul Ulama.
Ndiye.
Sheikh, mtu yote anakaribishwa kuja kutembea, kuja kuangalia, kuja kuwasalimu.
Mtu yeyote anakaribishwa hapa kwa sababu ni ofisi ya elimu.
Mashaallah.
Toka asubuhi mpaka usiku hapa, shughuli hapa ni shughuli ya elimu, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, sunna za mtume wake, masala ya usuluhishi, masala ya kuelekeza, masala mbalimbali ambayo yana faida ya mwanadamu duniani na akhera, ndio shughuli.
Allahu akbar. Mashaallah, mashaallah. Mashaallah.
Na inawezekana ikawa moja ya sababu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akataka patulie pamoja na hali ya joto na nini, lakini hali iwe nzuri inshallah.
Allahu akbar.
Karibuni sana watu wote hapa, tembeleeni ofisi yenu ili mfaidike na neema ya ilmu inayopatikana katika majengo haya na viwanja hivi inshallah.
Mashaallah, mashaallah. Allahu akbar. Allahu akbar. Shukran sana, shukran sana Sheikh. Tuende moja kwa moja Sheikh katika mada yetu. Kipindi ni Hekaya za Hija. Tunazungumzia mtu experience yake miaka ya nyuma. Kwa hivyo tunataka kujua Sheikh, wewe hija yako ya kwanza ulihiji mwaka upi?
Nashukuru sana mtangazaji, ni swali zuri sana hilo. Katika sehemu za maisha mwanadamu anapitia mambo mengi, na miongoni mwa mambo hayo mwanadamu anayoyapitia hasa masala ya kiibada.
Kabisa.
Allah ametujalia na ameturuzuku na ametutaka tumwabudu, na katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna ibada ambazo zinachukua nafasi ya nguzo, maanake ni lazima.
Ndio. Tayeb.
Lakini Allah kwa fadhila zake vile vile kuna ibada ambazo ni za lazima, lakini ulazima wake ni ulazima unaoendana na kuwa na uwezo katika hizi nguzo. Mfano ibada ya zaka ama ibada ya haji ni ibada ambayo inakwenda katika swala la uwezo. Sasa kwa maana hiyo Allah aliniruzuku na Allah aliniwafikisha, nilifanikiwa katika maisha yangu kuhiji. Hija yangu ya mwanzo kabisa ilikuwa mwaka 1984.
84.
1984 ndiyo mimi ikiwa kwangu ni hija ya mwanzo kabisa kuhiji katika viwanja vitakatifu vya Makka na Madina.
Subhanallah, 84, 84. Mtazamaji, sijui kama wewe ulikuwa ushazaliwa. Yaani Sheikh akienda hija yake ya kwanza, sijui kama ulikuwa ushazaliwa mpenzi mtazamaji. 84 ni miaka imenyoka hiyo. Takriban miaka mingapi iliyopita? Miaka 40 ama miaka 40 iliyopita.
Karibuni miaka 40 hivi, kama miaka 40 hija yangu ya mwanzo, na umri wa hivi sasa ni wastani wa miaka kama 40 imepita inshallah.
Allahu akbar. Kama miaka 40. Allahu akbar, Allah. Kwa kweli ni kipindi kirefu, miaka 40, kwa sababu kuna nchi watu wanasherehekea miaka 50, 60, yani nchi kupata uhuru ilikuwa yani imepata uhuru alafu Allah akakujalia ukaenda kufanya ibada hii ya hija. Kwa kweli ni kipindi kirefu, na hisi kipindi hicho si hata simu ilikuwa bado.
Ilikuwa bado
Manake simu ilikuwa kupiga simu ilikuwa ni mchakato.
ni mchakato. Simu zilikuwa za mikononi kwa kwetu sisi kulikuwa hazipo. Simu labda zilikuwa ni mezani tu, na ili upige simu labda uende katika vibanda, ima viko barabarani, ndio unatafuta njia kutafuta zile kodi na unapiga simu.
Subhanallah. So mchezo. Watu kuna watu vijana hata hatuelewi, ukiwaambia si barabarani, sijui simu za mkononi za nyumbani, mtu hata hakuelewi anaongea nini.
Sio rahisi kuelewa hivi sasa kwa vijana wa kisasa, sio rahisi sana.
Shekhe, tuanze kwanza.
Inshallah.
Hija umesema umefanya mwaka 84. Je, ulikuwa upo kule tayari? Kwa sababu katika tunavyojua Sheikh, wewe ni kharij wa Saudia. Sasa je, ulikuwa uko masomoni ama ulikuwa ushamaliza kusoma ukaenda tena? Tunataka tujue process yako ya kufanya hija yako ya kwanza ilikuwaje?
Asante sana. Ni kwamba wakati mimi nina hija yangu ya mwanzo nilikuwa bado ni mwanafunzi.
Ulikuwa bado ni mwanafunzi.
Kwa sababu mimi Allah aliniruzuku nimefika Madina Islamic University kwa masomo, ilikuwa mwaka 1981 mwezi wa 9 au wa 10 kama sijasahau.
Mashallah. 81, mashallah. Allahu akbar.
Kwa hiyo nimefika pale nikaanza kusoma ile high school, nilianzia pale high school katika masomo ya dini. Kwa hiyo baada ya kumaliza ile high school yangu pale, ili najiandaa sasa kuingia katika digrii ya kwanza, kipindi kile nikaona ni vizuri nikitumie kwa sababu hii ni fursa na siwezi kujua, je, Allah atanipa uwezo wa kuendelea kwa katika nchi ile ama inawezekana nisiendelee.
Mashallah. Ndio Sheikh. Ndio.
Kwa hiyo nikaona hapana, nitumie fursa hii na Allah amenipa ndio uwezo wenyewe ambao unahitajika, ni huu ni uwezo Allah amenipa, basi nikahiji.
Kabisa.
Kwa hiyo nimehiji nikiwa bado ni mwanafunzi ambaye amemaliza high school katika masomo ya dini, sisi tunasema ni thanawi, thanawiyatul ulia ya juu, nimemaliza ndio nikahiji inshallah.
Kwa wakati ule, kwa sababu Sheikh, kwa sasa kwa tunavyofahamu sasa hivi kuna ugumu mkubwa sana kwa watu walioko Saudia wao wenyewe kufanya hija, sisemi wa Saudia wenyewe, watu ambao ni wa nje wanaoishi Saudia kufanya ibada ya haji, na kuna process ndefu kwa sasa hivi.
Ndiyo, ndiyo.
Process kidogo ni ndefu, mchakato ni mrefu mpaka ukubaliwe kufanya hija kwa uliopo kule.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa sijui wakati wako ulikuwa tu ilikuwa ni rahisi, unajiandikisha unakwenda, yani process ilikuwaje kwa wewe ambaye ulikuwa mwanafunzi kule?
Ni kweli kabisa ndugu mtangazaji kwamba ule utaratibu wanasema process, utaratibu wa hija, ni kweli kuna mabadiliko makubwa sana hivi sasa. Sawa sawa, mtu yuko nje ya mamlaka Saudi Arabia ama sasa mtu yuko ndani, ni wanataka utaratibu na kudhibiti idadi na watu kulingana na hali halisi jinsi ilivyo.
Ehe. Kabisa.
Lakini wakati ule ilikuwa bado kuna kheri nyingi sana, ilikuwa bado kuna uwepesi sana, kwa sababu kwamba ilikuwa hakuna kujiandikisha zaidi.
Allahu akbar.
Kwa hiyo hata idadi ya mahujaji yawezekana ikawa ilikuwa ni ya kufikiria tu kwamba inawezekana kawa ni watu idadi kadhaa, na wote ukiangalia ni watu ambao walitoka nje kwa wakati huo kufahamu idadi yao. Lakini watu ambao walikuwa ni ndani ya Saudi Arabia pale, ilikuwa kwa sisi wanafunzi, unakwenda kuomba tu kibali chuoni kuwaeleza usio kwamba nataka nihiji ili upate fursa ya kupitishwa pale. Basi unapewa karatasi ile kwamba huyu ni mwanafunzi yuko halali kuishi nchi hii, unapita unakwenda.
Mashallah.
Hapakuwa na uzito wa aina yote katika kwenda. Na mtu kama ni mfanyakazi ataomba kibali tu katika ofisi yake ya kazi kwamba huyu ni kweli mfanyakazi na ni mkazi wa hapa.
Mashallah.
Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo, hapakuwa na uzito wala sisi hatujapambana na haya ambayo hatukupambana na haya ambayo ya kusajiliwa, na hivi sasa hata kule pale system ufahamike mapema ilikuwa hakuna, ilikuwa tunakwenda tu ndio.
Yapo sasa hivi sijui kuingizwa kwenye system. Haya, sawa. Basi Shekhe, nikuulize basi, ulikwenda kwa farasi, ulikwenda kwa gari, ulikwenda kwa ngamia?
Sasa
Yani kutoka Madina sasa kwenda mpaka zikawa ulifanya kama ile hijra, lakini wewe unatoka Madina kwenda Maka. Sasa ulitumia nini?
Mimi safari yangu nilitumia mabasi ya kawaida haya hayo, ama hizi tunasema ni mabasi ya kawaida, mabasi ya safari kama ilikuwa jinsi tunavyosafiri hapa mpaka Dodoma, ama hapa mpaka Tanga, ama hapa mpaka wapi, mabasi ya mabasi tu.
Mabasi ya safari. Ndio. Kwa staili hiyo wenzetu kule kwa miaka hiyo walikuwa wapo vizuri kiasi kushinda huko katika upande wa maendeleo.
Ni kweli kwamba wenzetu katika miaka hiyo ya 80 tayari walikuwa na mabasi mazuri tu, mabasi ya kawaida, ni usafiri wa kawaida.
Mashallah.
Si kwa sababu ya hija au vipi, ni safari za kawaida tu kwenda Maka, Madina, Kwenda Riyadh, unakwenda popote Jeddah, unakwenda kwa kutumia mabasi na kutumia taxi.
Mashallah.
Kuna gari ndogo nyewe, taxi zile ndogo ndogo zile, nazo ilikuwa mtu unaweza watu wanne mkaikodi, mkaingia watu wanne mkaenda hija.
Ukaenda zenu.
Kwa hiyo sisi nakumbuka sababu ya wanafunzi na uwezo mdogo, tulipanda mabasi, panda basi kama kawaida, usafiri wa kawaida, umekwenda ukata tiketi na kwenda Maka, na kwa unaingia Maka pale, ukishafika basi shughuli zinaendelea kama kawaida, ndio za hija.
Mashallah, mashallah. Mashallah. Shekhe, kidogo tukurudishe huku sasa Tanzania.
Ndio.
Haji yako ya mwisho ilikuwa lini? Yaani ya mwisho kabisa, sio ya kwanza. Ya mwisho, huenda labda katikati ulihiji, tunataka ya mwisho mwisho kabisa wewe kufanya hija, ibada ya hija ni lini?
Ni kweli ibada yangu ya hija Allah niruzuku nikarudi tena Maka kwenda kufanya hija. Hiyo ilikuwa mwaka 2012. Ilikuwa ni 2010.
Hapa juzi juzi sasa, hapo mambo yasha, hapa sasa mambo yashakuwa sawa sasa.
Hapa ni ya juzi juzi tu hapa. Ishakuwa rasmi ikawa jinsi ilivyo hivi sasa, na ndivyo ilikuwa mfano wake. Mwaka 2012 nilikwenda kuhiji kwa nikitokea hapa nikiwa na ahali yangu alhamdulillah, nikafuatana naye kwenda katika hija mwaka huo inshallah.
Mashallah, mashallah. Mashallah. Shekhe, tuje katika ibada yenyewe sasa.
Ndio.
Mwaka wa 84, sawa? Umeiona Alkaaba hii hapa, tuanzie hapa. Mwaka 2012 umeiona Alkaaba hii hapa, ulihisi kuna utofauti wote?
Tofauti kubwa sana.
Allahu akbar.
Tofauti kubwa katika maeneo niseme karibuni yote ambayo yalikuwa yanahusiana katika kumfanyia uwepesi haji katika hija yake. Katika maeneo yote tofauti ilikuwa ni kubwa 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 kiasi ambacho kwamba nakumbuka mimi mwenyewe ni nchi nimeishi siku nyingi sana, lakini nilipotea na nilihitaji kuelezwa au kuelekezwa baadhi ya maeneo, nilihitaji kuelekezwa ili niweze kufika kwa sababu tofauti ni kubwa sana.
Subhanallah.
Hali haikuwa kama jinsi ilivyo hivi sasa, kwa sababu wakati ule na hiji mara ya kwanza kabisa ile nyumba ya Makka, yani tuseme msikiti wa Makka ilikuwa ni sehemu ambayo ni ya zamani, ya zamani ndio ilikuwa sehemu hiyo, lakini nilipokuja mara ya pili nilikuta ile msikiti umeongezwa, na hiyo mara ambayo ndio ya mwisho kabisa hiyo ni kwamba msikiti ulikuwa umeshaongezwa, umepanuliwa kiasi ni kikubwa sana, na hata maeneo ya tawafu yale yalikuwa yameongezeka maeneo kama matatu zaidi ndivyokuwa nimeshuhudia.
Allah. Subhanallah.
Kuna sehemu ya chini na kuna sehemu ya juu na kuna sehemu ya juu zaidi nyingine tena.
Ya juu zaidi, mashallah.
Kwa hiyo kwa tawafu ile ilikuwa
Wakati wa 84 ilikuwa kwa hakuna, ni chini tu.
ni chini tu, tunatufu chini tu, ilikuwa ni chini tu, sikumbuki mimi juu hapa, nakumbuka tulikuwa chini tunazunguka chini pale basi.
Hello. Ule mnara ambao una saa na nini ule mrefu uko karibu na Alkaaba ule.
Na kuna mnara mkubwa sana wa saa ile
Ule 84 ulikuwepo?
haukuwepo mnara ule. Ule ni jengo jipya, mwenyewe nilishangaa nikuangalia, nilishangaa na nikauangalia sana.
Sheikh kweli?
Ni mnara ambao haukuwepo, ni mnara ambao uko hapa na
Haukuwepo. Kwa sababu unajua ile ndo alama ya Alkaaba, yani ukichora Alkaaba lazima ile utaileta kwenye picha.
ndio alama. Ni kweli kabisa, ukiwa mbali ukiangalia mnara ule, hata kama uone, unaweza ukapenya penya ukachungulia ukapenya penya mpaka ukafika bila kuelekezwa.
Unajua pale bila kuelekezwa ndio.
Lakini wakati tumehiji sisi alama ile ilikuwa haipo, mnara ule ulikuwa haupo. Hiyo Kaaba yenyewe ilikuwa bado ni kubwa, lakini bado ni ndogo, ni jengo ambalo hata rangi zako ukiangalia unaona kwamba hii ni jengo la zamani.
Hii Kitambaa unaona
Kitambaa ni kawaida, kwa sababu kitambaa ni kila mwaka.
ndio
Kila mwaka kuna utaratibu huwa wanakwenda pale panafunguliwa na inabadilishwa.
wanabadilisha.
Kwa hiyo swala la Kaaba kama Kaaba, lile jengo la Kaaba lile halibadiliki, lile ni vile vile, na kitambaa kila mwaka kinakuwa toka enzi hizo kinakuwepo, lakini mabadiliko ni katika ile hali ya sehemu ya kuzungukia na vile vile maeneo ya msikiti wenyewe.
Mashaallah. Sawa. Tuje katika tawafu Sheikh.
Ndio.
Umesema 84 kwa sababu tumewahi kuhoji watu wanasema mwamko hata Tanzania, mwamko watu kwenda haji, hatusemi tumefika ile level tunayoitaka, lakini mwamko watu kwenda kuhiji bado upo kidogo, lakini huko nyuma ulikuwa mdogo zaidi, yani watu walikuwa wanakwenda watu 100 nchi nzima. Sasa hivi tumefikisha rekodi 3,000 na kwa hivyo ni hatua kubwa mashallah mashekhe mmeipiga katika kuhamasisha, lakini tuje katika ule msongamano, kwa sababu tunaangalia kwenye TV alhamdulillah siku hizi tunauona ule msongamano watu sasa hivi yani kipindi hiki cha hija watu wamesongamana kiasi ya kuwa yani kuzunguka ile unaona kabisa tabu watu wanaipata. Mwaka wa 84 msongamano ulikuwaje pale katika kutufu?
Kawaida nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala Inatembelewa na watu wakati wote, nyumba ile haikatiki wakati wote kuwa na watu.
Ndio.
Na wakati tumehiji mwaka huu 84, msongamano ulikuwepo, lakini nasema kwamba ni msongamano kwa kuunasibisha na wakati wenyewe na hali yenyewe jinsi ilivyokuwa. Ni kwamba kwa sababu eneo lilikuwa ni dogo kidogo, kwa hiyo na watu sio wengi sana kama leo. Kwa maana hiyo ule msongamano ulikuwepo na
Kwa wakati ule tutasema ulikuwa msongamano kwa wakati ule, kwa sababu saizi kama ulivyosema, ulivyoenda msikiti umepanuliwa, umekuwa mkubwa na bado kuna msongamano.
ulikuwa ni msongamano kwa wakati ule. Umepanuka sana, umepanuka sana na bado kuna msongamano.
Kwa hivyo kwa kipindi kile tunasema msongamano ulikuwepo.
Sasa msongamano ulikuwepo, lakini kwa kutokana na hali ile ya hali yenyewe ya eneo ambalo linalotumika, alafu na ubora wa eneo lenyewe.
Oh,
Ninaposema ubora wa eneo lenyewe ninakusudia mfano, wakati ule unapokanyaga chini, watu walikuwa wanapata tabu sana kuungua, jua lile kali ile mwaka 84 unatembea, manake unakuwa na tahadhari kweli kweli ya kuungua chini.
mwaka wa 84 ilikuwa likipiga
Jua likipiga jua pale unaungua kweli kweli.
subhanallah, ilikuwa ni tiles ilikuwepo.
Ilikuwa ni tiles kama tiles kama kawaida, lakini tiles ambazo ilikuwa utaalamu haujapatikana, ni tofauti na mwaka wa mwisho ambayo jua kila linavyozidi jua nazidi kwa zinazidi kwa nini kutoa baridi.
Ndio mwaka wa mwisho. Sasa hivi ukitembea kule,
Sasa pale tukawa tunajua ile baridi
Allahu akbar. Ngoja ngoja mtazamaji aelewe ile asijaka. Kwanza ni tiles chini, vuta picha mtazamaji, ni tiles chini, lakini kila jua likipiga na baridi wewe ushawahi kusikia hiyo tiles zinatoa baridi?
ni tiles kama kawaida, baridi inaongezeka. Kwa hiyo hupati tabu. Sasa hatujui labda kuna njia zimewekwa chini za AC chini, ama labda ni aina kiteknolojia, ni aina zile ziko hivyo, lakini hii ni kuonesha huduma hivyo.
Kuna AC chini. Allahu akbar, Allahu akbar. Kwa sababu juzi hapa walitoa amri kwa bana khutba za Ijumaa zifupishwe sababu ya hali ya hewa ilivyo.
Ndiyo.
Kwa hivyo kuna jua lipo jingi, lakini katika masala ya kuungua pale unapofanya tawafu hili mtu alisahau.
Nyayo zako zitakuwa vizuri tu, kama ni jua labda ni jua linakupiga juu, lakini kwa chini kama nakanyaga nakuwa ni mwoga kupenda, hapana.
Allahu akbar.
Utakanyaga kama kawaida, utazunguka pale, utalala kabisa, utakulala lala pale, utalala kwa sababu najua inapiga, sababu ardhi ya chini baridi, ile baridi kabisa, ile niliona ile.
Mpaka kulala unaweza ukalala na jua linapiga. Mimi huwa najiuliza hawawezi wakafinika kwa juu hivi bana, yani ikawa Alkaaba ama joto litakuwa jingi zaidi, kwa sababu naona kila wapacha wazi, yani pale pako wazi, na hisi ni pekee ni pako wazi kabisa, yani ile Alkaaba na mbingu pako wazi kabisa.
Nadhani
Lakini hii technology shekhe imenimaliza bana, yani kabisa usikii joto, usikii lile jua, sababu tiles zikipigwa na jua na mziki wake sio mchezo shekhe.
Usikii joto, unakanyaga chini usikii joto. Ni mkubwa, ni mkubwa, ni mkubwa sana, lakini pale Allah amejalia hiyo khidma kubwa sana imefanya, na Allah walipe kheri waliofanya juhudi, waliofikiria hivyo, tokea wataalamu, washauri mpaka watekelezaji.
Bana alipe kheri kabisa, sio mchezo. Na ndivyo tunavyotakana tuwe sisi Waislamu, saa zote tuwe tunawaza.
Ndio hivyo. Kwa tunafikiria namna gani ya kuwarahisishia wanadamu wa waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yao, si vibaya, ni jambo la kisheria na ni zuri tu.
Mashaallah. Sa'i Sheikh, twende kwenye sa'i. Mwaka wa 84. Je, ilikuwa ile milima ipo kama ilivyo katika mwaka wa 12 ama ilikuwako mlima unaopanda kweli kabisa, yaani utofauti uko ipo wa sa'i baina Safa na Marwa?
Sai baina Safa na Marwa, bahati nzuri mabadiliko sijayaona katika milima ile Safa na Marwa, mabadiliko hakuna, kwa sababu toka wakati huo ukiangalia ilikuwa ikionekana kama iko ndani ya jengo lile la zamani, ndani ya jengo ilikuwa iko ndani ya jengo la msikiti.
Tayeb. La msikiti wa Makka.
Kwa hiyo ilikuwa unakuja unapanda pale katika mlima ule wa Swafa, unaanza pale, unaondoka, unaelekea Marwa na unapanda vile vile, ni ndani, yani ni ndani, haikuwa nje.
Ni ndani kama sasa hivi kulivyo.
Kama jinsi ilivyo hivi sasa. Kwa upande wa chini hali ni ile ile, hakuna kilichobadilika sana hivi sasa.
Kuna sasa hivi shekhe, kuna tukiangalia kwenye TV wameweka barabara kwa watu walemavu ama ambao hawajiwezi, wameweka kama kibarabara kijidogo ambacho watu wanaweza wakakimbia Safa. Je, hii wakati wa 85 walikuwa wameweka njia special kwa ajili ya watu ambao wana matatizo labda ya kukimbia na nini?
Kinjia kile mimi sikumbuki vizuri sana kama kinjia kile kilikuwepo, lakini ninavyokumbuka yawezekana kilikuwa kipo, kwa sababu sana sana walikuwa wakitumia wale wabebaji wale Kuna watu walikuwa wanawabeba wale wagonjwa, wanabebwa katika kama mzega vile.
Kwa hivyo machela sijui ilikuwa hakuna hivi vigari.
Ehe, haya yalikuwa sana hakuna sana wakati ule, ilikuwa bado hawajabuni pale.
Ilikuwa havijabuniwa wakati huo nahisi.
Kwa hiyo wale walikuwa wanapita katikati, kwa sababu walikuwa wanakwenda mbio, wale wanaobeba wale, ni kazi ile.
Ngoja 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 ngoja, watu walikuwa
Ilikuwa walikuwa wakibebwa watu kama vile wagonjwa vile katika machela, anabeba watu wanne wanakaa hapa, wanakaa hapa, au watu wawili wenye nguvu wanalibeba namna hii lile.
watu wanabebwa
Mtu anakaa mtu amekaa juu, ima amekaa ima amelala, labda ni hana uwezo.
Na mtu anakuwa yuko juu.
Kwa hiyo anabebwa ile, wanampeleka utaratibu wa kawaida, atatufu na atapelekwa Safa Marwa, anarudi mpaka amemalizika.
Ilikuwa ni ajira hiyo. Ulishuhudia kabisa watu wamebebwa Sheikh?
Hiyo nimeshuhudia kabisa, watu wanabebwa na watu wana nguvu kwelikweli. Ukiambiwa pita basi pita, pisha pisha kwelikweli, sababu wana nguvu, wanakwenda haraka, sababu kazini wanakupeleka mara za kawaida zinakamilika vizuri tu lakini wao wanakwenda haraka sana sababu kazini, ili wamaliza yule anachukuliwa mwingine tena, kazi inaendelea.
Hii lazima uwe na nguvu. Allahu akbar.
Hilo tumeshuhudia hilo.
Bana 84 ni kitambo.
Hiyo 84 ilikuwa mambo mengi, wanabebwa katika mabega hapa, wanazungushwa.
Watu walikuwa wanabebwa kabisa.
Huduma ile ilikuwa sana haijawa sana ile ya vile vijigari vile, kwamba
Allahu akbar. Ya vigari. Sasa hivi bana kuna paka vigari vya umeme, ni mtu hahitaji mtu kumsukuma, anakipeleka mwenyewe kinakwenda kinazunguka, ni kama kigari chake kidogo.
mwenyewe. Miongoni mwa tofauti kubwa sana ambazo za wakati huo na sasa ni hivyo, kwa sababu ilifikia mara kama mtu anaendeshwa, sasa imefikia mara unaweza ukajiendesha wewe mwenyewe, waka na jigari, njia yako unayo, ambughudhiani, labda ni mnapishana wenyewe wenye hali ile, mnapishana wenyewe, lakini unaendesha mwenyewe, unapanda na unarudi, na hija inakwenda.
Allahu akbar. Ukajiendesha mwenyewe. Kabisa. Kabisa. Subhanallah. Subhanallah.
Allah karim.
Watu wametoka mbali. Twende kwenye sasa kwenye sehemu zingine, Mina, Muzdalifa.
Inshallah, inshallah.
Umeona utofauti gani Sheikh?
Utofauti ni mkubwa sana kwa sababu tuseme kwamba Mina, tukianza Mina kwenye mahema yale, hali ilikuwa ni ngumu kweli kweli.
Kwa 84.
Kwanza huduma labda ya masala ya vyoo ilikuwa ni ngumu kweli kweli, mtu anakuwa unahangaika, mtu ni kama wale watu wa pwani, watu wetu wanakaa pwani zile za bahari bahari, kuna wakati wanakuwa hawana vyoo wale watu wale huwa wanakwenda wao kwenda kutaga tu pembeni ya bahari na kadhalika.
Aha. Do. Kabisa ndio. Ndio.
Ilikuwa ni hivyo.
Kwa hivyo ilikuwa kwa tabu.
Hapakuwa na vyoo vizuri, ni kujitahidi tu. Ilikuwa mtu sehemu ambayo anajitahidi, unajitahidi sawa sawa Mina, sawa sawa Muzdalifa na sawa sawa vile vile Arafa.
Do. Sawa sawa Arafa.
Ukweli ni tofauti kubwa sana leo.
Maana unajua Sheikh, mwaka jana tulikuwa na mmoja wetu ameenda kule Arafa, wamewekewa mahema yenye AC ndani.
Ndiye.
Yaani wacha tu kuwa wamewekewa mahema wajipumzisha, pana unamwabudu Mola wako na kipupwe. Yaani wamewekea kila mtu.
Ndiye.
Kila mtu ukienda Arafa siku hiyo hema lenu lina AC.
Hiyo ni tofauti kubwa sana ambayo ya hija. Sasa hiyo ndio tumeipata hija hiyo, tumeipata hiyo 2012. Tulikuwa katika swala namna hiyo, tumekaa mahala upepo unakuja vizuri, mnakaa mahala, tumekaa mazingira mazuri kabisa, vyoo vimekamilika vingi, wakati wote unaingia chooni, unatoka chooni, unaweza kama kukoga ukakoga.
AC. Allahu akbar. Mnamwabudu Allah, mna raha kabisa. Kuko vizuri.
Yani hali ilikuwa ni nzuri zaidi kwa ambayo wakati huo sisi ilikuwa tunakwenda ukitoka hija kweli, wewe umetoka hija kweli kweli, maana ile vumbi lako ile kwamba kweli huyu ile ashab watu ashab na mavumbi ndio ilikuwa inaonekana wakati huo.
Ile hadithi ya siku ya Arafa ile ya kuwa ile ya kuwa wamekuja na mavumbi na nini, ni kweli.
Hiyo ilikuwa hija, vitu vile hali sasa zinaonekana, lakini leo inawezekana mtu uka smart tunadhifu, kwa sababu mazingira yote ni nadhifu, umepewa huduma zote ambazo mwanadamu anahitaji kuzipata, umesahilishiwa kwa ajili ya kufanya ibada tu kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu akbar. Huku kusailishiwa shekhe. Kwa nini? Unajua kuna ile fikra zamani mtu anasema haji lazima utaabike. Haji kama hujataabika anasema bado hujafanya hija wewe. Na siku hizi naona mambo kila yanaenda, yani haji inakuwa nzuri. Ni kweli maneno ya Sheikh kielimu kwa haji lazima utaabike sijui.
Haji lazima utaabike.
Aha.
Hii haya ni ile yani ni ule urahisi tu wa nyenzo utakazotumia, lakini haji taabu yake ni katika yale matendo yenyewe ya haji.
Yale utakutana nayo tu na huwezi kuyakwepa.
Yale utakutana nayo na tabu yake utaipata, huwezi kuepukana. Kwa sababu kama ni Safa al-Marwa utakwenda, mzunguko utauzunguka, kwenda kupiga shetani jamarati utakwenda, Mina utalala, kwenda Arafa utakwenda, utashinda pale, utatoka pale kwenda kuitafuta Muzdalifa utakwenda, utalala pale usiku pale.
Ndio. Utapiga. Ndio.
Hii tabu ya Kawaida utaipata tu isipo, na ndio inakusudiwa, lazima uipate tabu ile.
Allahu akbar. Na ndio inayokusudiwa yani. Sio tabu hizi za wengine unatafuta choo sijui.
Lakini tabu ambazo kama kunawezekana kuna choo, hisa ni huduma ambayo lazima choo kiwepo, na kuwa na choo kizuri sio maana yake tabu imeondoshwa. Chooni utakwenda vile vile.
Allahu akbar. Sasa kumalizia malizia Sheikh, sababu muda na shilo umekwenda.
Naam, inshallah.
Msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka hiyo, kwa sababu wewe umesoma Madina kabisa miaka hiyo na juzi juzi 2012 ulipoenda, utofauti wa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam upo vipi?
Sallam. Ndio. Tofauti ni kubwa sana, kwa sababu msikiti ule umepanuka kwa ushahidi. Ushahidi wangu mimi ninakumbuka ni kwamba kuna moja ya hoteli naikumbuka inaitwa Green Palace hoteli hiyo.
Ndio, aha.
Hiyo hoteli ilikuwa umbali na msikiti wa Mtume sallama. Ile hoteli inawezekana ikaa kama ni mita zaidi ya labda mita 500 kwa hesabu zangu za kawaida.
Kwa kukisia ndio.
Yaani kutoka hoteli hiyo mpaka ufike msikiti wa Mtume kama mita 500 kitu, mita 500 ndiyo kama nusu, kama robo ya kilomita au nusu ya kilomita.
Kama mita 500.
Yaani ni parefu kidogo.
Ni parefu kidogo.
Lakini wakati huo na kati ya hoteli hiyo na msikiti kuna majumba mengi mengi madogo madogo, mahoteli, masoko na kadhalika. Lakini nilivyokwenda 2012 nilishangaa kukuta kwamba ile hoteli nilikuwa naitafuta mimi, sababu ndio kumbukumbu kwanza, ile Green Palace ipo, naitafuta siioni.
Ndio. Ama washaivunja.
Tayari nishaingia msikitini alafu siioni, naambiwa hiyo ndio hiyo hapo. Yaani maana yake naambiwa ndio hiyo hapo, maana yake mpaka kuanzia hapo sasa tayari ni tunaingia msikitini sasa.
Umeambiwa vipi? Msikiti.
Kwa hiyo hizi mita karibuni 500 au 400 hizi tayari ni kwamba ni tanuzi kubwa sana ya msikiti, na kuongeza ile midhalla, zile midhalla ambazo zinafunguka na kufunga.
Allahu akbar. Wameutanua pia ule msikiti. Allahu akbar. Zile 84
Haikuwa mudhalla hata mmoja namna ile. Hapakuwa na mudhalla mmoja, ni jua tu, jua au vibanda vibanda vya kawaida tu kama mahema mahema ya kusaidia kwa wanaswali nje, ima nje kwenye jua kabisa kama hivi, ama kwenye vibanda baadhi ukivipata, shukuru Mwenyezi Mungu.
jua. Ndio.
Kwa hiyo nimepata falao kujistiri nje, ilikuwa ni msikiti na vibanda vidogo tu vya mahema mahema kidogo, na nje ni nje kama nje. Lakini leo mtu uko nje, lakini katika unaweza mtu kama si fadhila za msikiti wenyewe ndani mle, unaweza unataka zilikae pale nje tu, kwa sababu jua likizidi vinafanya nini?
Sasa hivi bana, mashallah.
Vile vinafunguka vile.
Unaiona kabisa.
Na ikifika muda wa kufunga inafunga.
Ngoja muione hiyo video
Ilikuwa ladha kabisa ile. Ya inafunguka ile.
ya miamvuli inavyofunguka.
Na wakati inafunga miavuli, na wakati inafanya nini? Inapofungwa.
Unaiona?
Ni kitu muhimu sana.
Unaiona ilivyo mtazamaji, unaona inavyofunguka?
Ndio hiyo.
Mashallah, mashallah.
Hiyo 2012.
Shekhe, kumalizia kisima cha Zamzam ama maji ya Zamzam, upatikanaji wake mwaka wa 84 na hivi juzi juzi ulipoenda maji ya Zamzam yalikuwa kwa utofauti, kuna utofauti wote wa upatikanaji?
Naam. Ndio. Kubwa sana.
Pia kuna tofauti kubwa.
Kila kitu kina tofauti kubwa, tena sio ndogo. Wakati ule maji ya Zamzam mpaka uende pale kisimani, ndio kuna mabomba yako machache pale, mna kisimani pale pembeni, ndio kuna sehemu pembeni mnakuja pale ili mje mnywe yale maji ya Zamzam pale pembeni ya kisima, unakiona kisima hicho hapo, na kuna ile kama pampu ya kutolea na mpaka sehemu fupi tu.
Ilikuwa mpaka uende kisimani.
Wakati huo ilikuwa ni hapo tu. Lakini hija ya hii kwanzia 2012 nilivyoenda 2012 ni kwamba tayari ile huduma ya maji yanatolewa maji pale, maji yanapelekwa mpaka nje, na sio nje tu, yanatolewa pale moja kwa moja mpaka kusafishwa Madina.
Yana Allah. Hii
Yanatolewa moja kwa moja Zamzam na yanasafirishwa chini kwa chini.
mpaka Madina. Maanake Madina pia maji ya Zamzam kumwaga.
Ilikuwa ni magari yanapeleka, kile maji yanapelekwa tayari moja kwa moja. Kwa hiyo huduma imekuwa popote pale, usipate taabu, labda tuende ili hami ukakione kisima tu basi.
Allahu akbar. Maisha yamebadilika. Lakini kokote
Lakini huduma ya maji ya Zamzam nje ya misikiti, ndani, sehemu mbalimbali, ndani ya maeneo ya msikiti kuna station zile mahata ambazo zina maji ya Zamzam, mahata Zamzam.
Allahu akbar. Wamekuandikia kabisa Zamzam.
Kwa hiyo ukinywa pale unakunywa Zamzam.
Allahu akbar.
Sasa ni tofauti, ni kubwa wala haina mithili, ni kubwa kabisa kwa maana kubwa.
Allahu akbar.
Huduma unaipata popote ulipo wewe.
Allahu akbar.
Ndio.
Tazamaji, yani bana tofauti nadhani unaiona bana 84 na Sheikh amehiji mwisho 12. Kwa hivyo mwaka hapa 23 hii sijui utofauti utakuwa uko vipi, lakini tunamshukuru Allah kwa tatawurati hizi, kwa sababu kwa kweli ni jambo kubwa ambalo limefanyika Sheikh, ni jambo ambalo lazima sisi kama Waislamu tusikie raha kwa mambo, kwa hatua tunazopiga kabisa.
Kubwa sana. Sana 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 sana. Kwa hili ni sana kushukuru sana sana sana.
Sheikh, kumalizia sasa, tukupe nafasi waambie watazamaji wetu risala yote ambayo ungependa kuambia kuhusiana na masala ya hija na Waislamu kwa ujumla.
Ndiyo. Naam. Ndugu zangu, mimi nasaha zangu katika masuala ya hija, kwanza tufahamu hii ni safari miongoni mwa safari muhimu kuliko safari zote anasafiri mwanadamu, bila hasa Muislamu.
Sasa hija hii ni kwamba ni swala ambalo mwanadamu atakuwa awe na azima nalo, awe na azima, tie azima maazimio hata kwa miaka 5. Huwezi kujua umri wako utakwenda vipi. Jitahidi sana kuweka akiba kidogo kidogo. Kuna mabenki hayo yanaweka akiba, labda kuna mataasisi yanaweka akiba kidogo kidogo, shilingi 1000, 2000, 500,000, 100,000, la kadhaa. Tuweke akiba kidogo kidogo hata kwa miaka 5, ili ufikie mahala kiwango kifike, uende ukahiji safari kama hii.
Ile nia ya hija iwepo
Iwepo nia ya hija hata kama pesa huna. Jambo la kwanza, Muislamu yoyote, na saha zangu mimi na kuna sihini Waislamu, kila Muislamu atie na nia ya kuhiji na aanze kuweka akiba kidogo kidogo, na Allah baada ya muda fulani Allah atamfanyia wepesi kidogo, hicho kitakuwa kingi katika hali ambayo utarajia madhali ile nia imekaa vizuri, ili mradi mtu upate safari kama hii ya kwenda kuwa mgeni wa Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja, hasa siku ile ya Arafa ambaye Allah anashuka wingu wa dunia. Ladha iliyopo iliyoje katika hali kama hiyo. Huo ndio usia wangu, azma iwepo na akiba kidogo kidogo iwepo na nia kweli iwe thabiti, na Allah subhanahu wa ta'ala tusaidia. Hilo ni muhimu kwa Muislamu. Ni aibu wa Tanzania 3,000 nafasi inakuwa 30,000 na kwa 3,000. Hii ni aibu bado.
bado, maanake
Kwa nini? Inawezekana watu wanavuna mahindi, watu wanavuna mipunga, watu wanapanda, watu wanavuna mazabibu, watu wanavuna vitu chungu mzima, watu wanafuga. Ukiangalia thamani ya hija hiyo milioni 10 na kidogo, ni kitu kidogo sana kama mtu kwa muda wa miaka 3 ameweka akiba yake milioni 4 katika milioni 30 aliyopata katika mavuno au katika mifugo, mwaka mwingine akaweka milioni 4, miaka 3 4 kaishapata. Ni nia, na Allah atazirejesha kwa sababu umezitumia katika kutaka radhi zake Allah na kutimiza nguzo miongoni mwa nguzo muhimu sana katika hali kama hiyo.
unakwenda zako ndio.
Hiyo ndio usia wangu mimi inshallah.
Shukran sana, shukran sana Sheikh. Mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi chetu. Tumesikia utofauti uliopo baina ya haji ya Sheikh Abdallah Ndauga mwaka wa 84 na mwaka wa 2012. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala wote ambao hawajahiji Allah wajalie wawe ni miongoni mwa watakaoitwa kwenda kuhiji, na kama alivyosema Sheikh, tuhakikishe kuwa si jambo ambalo lazima nizipate milioni 16 paa hizi hapa. Hapana, unaweza ukaweka kidogo kidogo kidogo, madamu umeweka nia yako kwa mimi nataka nikatimize hii nguzo ya Uislamu ya mwisho kabisa, basi hakikisha kuwa unaweka kidogo kidogo. Na watu wanaoweka, Sheikh amesema hakuna mabenki, kuna mataasisi, mambo chungu nzima yapo. Kwa hivyo hakuna jambo la hakuna kisingizio kuwa wewe huwezi kufanya ibada hii ya hija. Nikutakia utazamaji mwema. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Mjuzi wa hali yangu, nende